Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Bado tupo Kariakoo hapa ambapo limetokea tukio la ghorofa kuweza kuanguka, and of course bado majeshi ya ulinzi na usalama yako hapa, liko jeshi la wananchi, lakini pia liko jeshi la polisi, jeshi la zimamoto na majeshi mengine yote, wakuu wa afya wote wako hapa. Uongozi wa serikali pia uko hapa. Baadhi ya watu ambao wameokoa watu na wamefanya kazi nzuri sana ni pamoja na huyu brother ambaye ananiambia yeye kwa mikono yake miwili. Umewatoa watu wangapi chini?
Bwana, kwanza na huzuni sana kwa sababu hilo jengo liloanguka hapo ni kuna jamaa zetu pia walikuwa wanafanya biashara hapo. Mimi nilipata taarifa kwenye mida kama ya saa 2 hivi. Nilifika katika harakati zangu kuendelea na shughuli zangu, ilikuwa kama mida ya saa 2:30, saa 3 kasoro ilikuwa. Kwa nikafika eneo la tukio pale, maana si ndio tulikuwa watu wa mwanzo mwanzo kabisa. Mimi kwa mikono yangu mwenyewe nimetoa mama wawili ambao walikuwa wamefariki kabisa.
Walikuwa wameshafariki.
Na mwingine jamaa yetu mmoja alikuwa nimemsaidia kumtoa pale, alikuwa anaomba msaada. Alikuwa amefikiwa fikiwa na mizigo mizigo, akaonyesha tu mkono hivi tukamtoa. Kwa hiyo yani kiukweli ni huzuni sana. Kutoa kwa yani hadi mimi mwenyewe hadi kichwa changu naona kiko sawa, kwa sababu kitu ambacho nimekishuhudia sijawahi, ndo kwa mara ya kwanza. Kwanza hata hiyo nguvu yenyewe ya kwenda kufanya lile tukio pale sijui ni kitu gani kilicho nisukuma, lakini nashukuru Mungu pia kwa jitihada nilizozifanya, maana nilikuwa kwanza kitu ambacho sikutegemea kabisa. Lakini tu nafikiri ni baraka za Mungu tu kwa mikono yangu nimeweza kubeba kwa mikono yangu. Tulisaidiana na jamaa wengine, lakini tumetoa watu wawili ambao walikuwa wameshafariki tayari.
Ilikuwaje? Unaweza ukampa picha mtazamaji anayekutazama muda huu, ilikuwaje baada ya kufika pale, uliwakuta wako katika hali gani? Na
Bwana, kusema ukweli nilipofika pale, maana mimi ndo mara ya kwanza kuona tukio la watu labda wameangukiwa na vifusi au na nini. Kwa sababu nilipofika pale kuta tu, maana ilikuwa bado mambo usalama ulikuwa bado hujafika, masuala ya jeshi la polisi, raia tu ndio walikuwa wa kwanza kufika. Baada ya kufika pale tulianza kutoatoa mizigo na nguo za watu ambazo zilikuwa zimeshaanguka pale. Baada ya kutotoa mizigo, kuna ishara ilionekana, kuna mtu alikuwa ametuonyesha mkono, yani mtu ambaye yuko ndani ya lile jengo naye alikuwa amefikiwa, yani alikuwa ameonyesha tu mkono hivi. Kwa baada ya kugundua kwamba bwana kuna jamaa zetu, kwa tunajua kuna watu wetu, lakini tukujua kama watu wengine wamepata madhara makubwa zaidi. Kwa baada ya kuendelea kutoatoa, bahati nzuri ndio tukafika pale tumetoa mawe. Baada ya kutotoa mawe ambayo alikuwa ameanguka pale, ameangukia watu, ndio tukakutana na hiyo na huo watu ambao walikuwa wamama wawili. Sijajua kama ni wa Tanzania, lakini wale mimi nafikiri sio wa Tanzania. Nafikiri watu kama sio, yani kwa design walivyo, kama sio wa Kongo basi ni raia wa kigeni. Kwa mimi ninavyofahamu, kwa sababu wa Tanzania sisi tunafahamiana. Kwa mazingira ambayo nimeona wale sio raia wa Tanzania, ni watu wa kigeni.
hao ambao mmewaokoa walikuwa kwenye hali gani?
Wengine ambao tumewatoa pale, kuna wengine wamevunjika miguu. Jamaa zetu wengine kabisa ambao sisi, kwa sababu sisi hapa tuna timu ya hapa Kariakoo kuna timu ya mpira tunafanyaga mazoezi kila weekend. Kuna jamaa yetu kabisa amevunjika miguu yote miwili, ambao pia mmoja katika mmoja ambao tumeokoa pale. Wengine yani kiufupi watu ambao wameokolewa pale wengi wapo kwenye hali mbaya. Kuna wengine hawakupata majeraha ila wameathirika kisaikolojia. Sababu unaweza ukamtoa mtu pale unamkuta mtu anataka kukimbia. Maana amepagawa yani kutokana na tukio lile, mtu hajafikiria kwa sababu ni jambo la ghafla.
Naam, kuna baadhi ya watu nilikuwa nazungumza nao wanasema kuna baadhi ya ndugu zao bado wanawasiliana nao, wanawapigia simu, wanatumia message.
Kwa sababu hilo swala ni kweli, kwa sababu hata mimi mwenyewe, sababu mimi nafanya biashara hapa maeneo haya na biashara yangu ya jezi hapo. Kuna wateja ambao mimi leo nitakiwa nikaonane nao, ambao wenyewe wana maduka pale wananunua jumla, hata namba zao ninazo. Tulizungumza kama siku tatu nyuma. Yaani siku tatu nyuma itakiwa niende nionane nao ili waje wachukue mzigo. Na wenyewe nimepewa taarifa mida si mirefu hapa wamefariki. Wametolewa pale, walikuwa wamefariki watatu ambao wanamiliki maduka pale. Kwa nimepewa taarifa kwamba wamefariki na miili yao iko Muhimbili hapo.
Poleni sana. Ni nini kilianza kusikika kwanza? Ni mshindo mkubwa? Yani ilikuwa ni hali gani wakati mpo hapa dukani, kwa sababu ni jirani na hapa?
Kusema ukweli bwana, mimi baada ya yani mazingira, kwa sababu wakati mimi tukio nimelikuta yani kwanza nimekuta vumbi, maana vumbi lilitanda sana hapa, sio kawaida. Baada ya kuona lile vumbi ndio nataka kujua sasa nini, kwa sababu ujue tukio kama ni risasi au nini inakuaga tu unaweza ukasikia tu taa ishapita hivi. Kwa hiyo baada ya kuona vumbi nataka kujua nini sasa kimetokea. Baada ya kutoka hapo nje, tulitoka wengi tu. Baada ya kutoka nje ndio tukaona gorofa limeshuka. Limeshuka.
Baada ya kushuka ndo tukaanza kufanya jitihada za kukimbia pale kuangalia kitu gani kinaendelea na nini. Ndo hivyo tukafanya jitihada za kuokoa ndugu zetu, wengine ndo bahati mbaya na wengine mpaka saa hizi bado wako pale chini. Maana kuna watu ambao walikuwa wanapiga simu, walikuwa wanahitaji maji. Sasa huwezi kumpa mtu maji pale, tayari kifusi kishafikia, maana hakuna njia ya kutoa huo msaada wa maji. Lakini
Na hali ilikuwaje pale? Yaani kulikuwa kuna kelele mnazisikia huko chini like watu wanalia na nini?
kuna yani watu walikuwa wanapiga simu, watu wanapiga simu, kuna watu walikuwa wanapiga simu sababu pale kuna underground ilikuwa imechimbwa pale. Yaani tatizo kubwa lile, yani jengo nafikiri kwenye mkandarasi kidogo alikuwa na shida. Sababu yani amechimba underground wakati jengo lenyewe japo unaweza ukasema ni ajali, lakini pia yule mkandarasi ambaye amenani pale jengo la muda mrefu alafu kaanza kuchimba underground.
Ilikuwa limechoka.
Mimi nafikiri moja ya sababu ile jengo kushindwa kuwa na uimara. Kwa hiyo baada ya kuanguka, maana yake likianguka underground chini kule, ujue mtu hadi kumfikia madhara kule chini, maana ile ilivyoanguka limeegemea kwa juu. Kwa wale watu waliokuwa chini ambao waliopata madhara sana ni watu wa floor ya kati.
Yeah. Ndio.
Na ndio hao ambao wengine tuliwatoa wamekuwa wamefariki. Wale ni watu wa kati.
Ilikuwa ni mida ya saa ngapi?
Kwa mida kama ya saa 3, muda huo ilikuwa ni kwenye saa 3. Huo muda ambao tunawatoa sisi watu ambao wamefariki na wengine ambao tumewasaidia ilikuwa mida ya saa 3 asubuhi.
Lakini tukio hasa limetokea.
Tukio lilianza mida kama ya saa 2 hivi na saa 2.
Ndio.
Kwa baada ya kuna nini ile kuhangaika kufika mida hiyo, maana hao watu ambao walikuwa wengine walikuwa kwa nje nje, ndio wamefika na mizigo. Kuna watu wengine walikuwa tu pale, yani mizigo ile ilivyoanguka ile, maana si store juu kule kuna store za watu.
Ndio.
Maana ile jengo lilivyokatika ile mizigo imeshuka, kwa kuna watu wengine walifunikwa na mizigo.
Kwa mida ya saa 2 kwa Kariakoo hapa, mishemishe huwa zinakuwaje?
Saa 2 kwa siku za Jumamosi kama hivi inakuwa sio nani sana. Kwa leo kama Jumamosi, kwa sababu hata mimi nafikiri hata nini jeshi la polisi au watu walivyochelewa kufika ni kutokana msaada umekosekana kwa haraka sababu ya weekend.
Ndio.
Na hata ile movement haikuwa kubwa sana watu wengi kwa sababu ni Jumamosi.
Ndio.
Maana Jumamosi unajua watu wanachelewa kidogo kufika mjini.
Ndio.
Lakini mida kuanzia saa 3 ile watu ndo wakawa wanaongezeka, wanakuwa wengi baada ya zile taarifa. Kwa kwenye saa 3 hivi na nusu saa ngapi ndo askari wakafika hapo, ndo mazingira mengine yakaendelea. Kwa asilimia kubwa raia imejitoa sana.
Naam.
Imejitoa sana na askari pia walivyokuja kuongeza nguvu akaleta vifaa ambavyo vinahitajika kwa sababu ya kuokolea raia. Kwa hiyo tunashukuru mambo yanaenda vizuri, japo kuna wenzetu wana kwenye majanga, kiukweli tupo kwenye huzuni sana.
Tunawaombea inshallah watakaa sawa. Tunaona kuna matofali yamedondokea mpaka barabarani kabisa huko.
Nashukuru sana.
Je, kuna madhara ambayo yamewapata pia wapita njia ama wafanyabiashara wengine ambao hawako kwenye ile jengo?
Pale machinga kuna watu wanapanga pale nje na machinga wengine wamepata madhara pale. Yale matofali ambayo yalikuwa yameanguka pembezoni ya lile jengo, manake barabarani, wapo ambao machinga wamepata madhara, jamaa zetu kabisa. Wamepata madhara na hivyo wengine wamechukuliwa, wengine wako hospitali huko za Muhimbili, wengine wako Mnazi Mmoja, wamechukuliwa hapo.
Tumeona hasara kiasi kikubwa sana zimetokea. Kuna baadhi ya nguo, mali za watu zimeweza kuteketea. Na pengine ni neno gani kwa serikali kuhusiana na hilo tukio ambalo limetokea?
Kwa tukio na kutokana na mazingira ya mali ambazo zimenaniwa, kwanza tunachoshukuru ulinzi ulikuwa mzuri. Ulinzi wa serikali ulikuwa mzuri kiasi kwamba pale sidhani kama kuna mali yoyote ilikuwa imepotea, kwa sababu hata huu muda ambao tulikuwa tunahangaika kuokoa watu, kuna baadhi ya watu walitaka kujaribu hilo zoezi, ila raia wenyewe wakawazuia, wakawasaidia, bwana hapa, kwa sababu kuna majanga yametokea, haiwezekani tena wewe kwenye majanga ufaidike, kwa sababu wao waliopata haya matatizo ni jamaa zetu. Kwa haiwezekani umwibie mtu mzigo wake, alafu inawezekana ndio akatoka amekufa au yuko mzima, maana yake utakavoiba unazidisha majanga zaidi, stress mtu kwa nani. Kwa hiyo hakuna mali iliyopotea, ila tu mimi nachoomba serikali, mimi nafikiri tengeneze mazingira, yani yatengenezwe mazingira, kwa sababu Kariakoo bwana, kusema ukweli, mazingira inapotokea majanga kuokoa ni shida kweli kweli. Yani labda kama mfano hata jengo litu likiungua, unakuta fire kufika ni changamoto kwa sababu ya mazingira yaliyopo. Mimi naona itengenezwe sasa mifumo au kwenye haya magorofa haya kama masuala kama ya moto, basi iwekwe mazingira ambayo ya fire, yani yule emergency, ile fire emergency kwamba ziwekwe, sio zile, sio mitungi, yani iwekwe yale kama mabomba fulani, sababu kuna yale nani design kama mabomba. Kwa hiyo inapotokea sio mpaka wao magari yafike, kwa sababu kufika gari hapo ni changamoto. Nafikiri hata wenyewe nyinyi mmeona, ndugu waandishi wa habari, mmeona changamoto ya magari kufika pale, kwa sababu msongamano ni mkubwa, watu wanafanya biashara kuweka meza hayo. Kwa hiyo mimi nafikiri serikali waangalie jinsi gani ya kufanya, yani miundombinu iwepo, ili mradi kunapotokea matatizo kama hivi basi iwe kwa wakati, kwa sababu hata yani iwe kwa wakati, alafu kuwa na vifaa vya kisasa, sababu kama hapo Yaani kama hapo kuna madhara mengine yametokea hapo. Mimi nafikiri kutokana sijajua labda si hizo vifaa kwa wakati havifiki kwa wakati. Sababu kuta mtu labda hapo ile jengo lilivyoanguka. Maana hayo mawe yalivyoanguka kuna watu wameangukiwa na mawe pale. Watu wamekandamizwa na mawe. So unamkuta mtu anakuja, yani watu wamekuja pale. Yani unakuja kukuta tu yani hauelewi hadi raia wengine wamepandisha moli hapo hata kugombana na serikali na polisi hapo. Sababu unakuta wamefika pale alafu yani simu tu zinaongelewa tu simu, alafu bila watu wanapata majanga, watu wana jamaa zao wako chini pale. Kwa mimi nafikiri weko utaratibu ambao utapofika majanga kama hivi basi ule muda ambao viongozi wanafika, wale watu wana jukumu la kuokoa na nini, wakifika basi wafike na vifaa kwa wakati. Yani vifike vifaa kwa wakati ili hata ikitokea basi iwe kudra za Mungu mwenyewe, sio tena isio maswala ya watu kushindwa kuokolewa kwa sababu ya vifaa.
Poleni sana brother.
Sisi shapoa ndio hivyo, tupo kwenye huzuni. Ni jambo letu wote kwa sababu ni jambo limetokea wafanyabiashara wenzetu. Kwa hiyo sisi tunawaombea na tunazidi kuombea ili mradi majanga yasiwe makubwa zaidi.
Amen.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.